Kuwapongeza mawaziri na naibu waziri. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba nimpongeze Mheshimiwa kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi aliyeteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Alexander Pastori Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile aliyeteuliwa kuwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula aliyeteuliwa kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa aliyeteuliwa kuwa Naibu Waziri Barani Silo aliyeteuliwa kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Katimba aliyeteuliwa kuwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi. Ninawatakieni kila la heri katika kutekeleza majukumu. Niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu kumpongeza kwa mbunge wa jimbo la Shindo na watu wa Mbarali. Hakika na kwa kweli na uwakilishi wake uliotukuka kwenye bunge. Kipekee nimpongeze sana David Mathayo, mbunge ya kudumu ya bunge, Shabani Ng'enda. Vile vile nawashukuru wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini kwa ushirikiano wao, ushauri wao, maoni yao katika kuisimamia kwa dhati sekta ya nishati jamii kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge, naibu waziri, kunisaidia kwa karibu katika kutekeleza majukumu yangu. Napenda kumshukuru kwa dhati ili majukumu yangu. James Peter Mataragio kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati. Na washukuru vitengo, wenye viti wa bodi, wajumbe wa bodi zilizo chini ya Wizara ya Nishati, wakuu wa taasisi zote zilizo na watumishi wote wa wizara kwa ujumla kwa ushirikiano majukumu yangu ya wizara hii ya nishati. Kipekee naomba nichukue nafasi watu wema wa jimbo la Bukombe kwa kuniendelea kunipa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza. Kutokana na majukumu mbalimbali ya kitaifa, kuna wakati wananikosa jimboni, lakini wema wao, uvumilivu wao, wamenivumilia na kuendelea kunipa mtumishi wao mwaminifu katika kutekeleza majukumu ya Benedetta Clement Mathayo kwa upendo wa dhati walionao kwangu, wamekuwa wavumilivu katika kipindi chote ninapokuwa natekeleza majukumu, na wao kukubali kubeba sehemu ambayo ningepaswa kuyafanya. Nitumie fursa hii kuvishukuru na kuvipongeza magazeti na mitandao ya kijamii kwa ushirikiano mkubwa wanaotupa kama wizara kwa mwaka wa fedha unaoishia 2023/24. Vyombo hivi, Mheshimiwa Spika, karibu miradi na shughuli zinazotekelezwa na wizara, kuhabarisha umma mafanikio yanayopatikana. Ni matumaini yangu ushirikiano huu ambao umekuwepo utazidi kuimarika kwa mwaka wa fedha unaokuja kwa manufaa ya taifa letu na wananchi. Taarifa zilizo sahihi ziweze. Hotuba hii imeandaliwa kwa kuzingatia maudhui Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu mapitio 2023/24 na 2024/25. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwasilisha kwanza pamoja na pili mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja 2024/25. Majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa majukumu ya wizara mwaka 2023/24 uliongozwa na vipaumbele mbalimbali katika kukamilisha miradi mbalimbali ya uzalishaji na usafirishaji wa umeme na kuendelea kuchukua hatua nyingine za kuimarisha uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme nchini. Vile vile kuendelea kupeleka umeme vijijini, vitongoji, katika visiwa na maeneo yaliyo mbali Pia umeme kwenye vituo vya afya, pampu za maji, maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini, ya mikakati na programu mbalimbali yani clean cooking nchini. Mheshimiwa Spika, vilikuwa ni kuanza maandalizi ya utekelezaji wa mradi wa kuchakata gesi asilia ya kimiminika, yani liquefied natural gas LNG, kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga. Iko shughuli za kutafutaji mafuta na gesi asilia katika vitalu vya kimkakati, usambazaji wa na gesi asilia na kunadi vitalu vilivyo wazi katika maeneo ya nchi kavu na bahari ili viweze kuendelezwa. Katika kuhakikisha kuwa nchi yetu inaendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa bidhaa ya mafuta na petroli kutokana na umuhimu wake pamoja na kuimarisha. 9 wa majukumu ya wizara mwaka wa fedha 2025 patikana ya uzalishaji, usafirishaji, shughuli za utafutaji na uendelezaji, usambazaji na matumizi ya mafuta na gesi. Matumizi, bajeti ya matumizi ya wizara na mtiririko. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2000 iliidhinishiwa kiasi cha jumla ya shilingi trilioni 632 510 trilioni 2 bilioni 609 156 128 elfu ziliidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 87 milioni 929 698 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024 wizara ilipokea jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 813 na milioni 26 147 elfu kwisha kupokelewa, ambapo shilingi milioni 79 na 26,716 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 787 947 120 elfu 840 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, nishati jadidifu. Uzalishaji wa umeme. Mheshimiwa Spika, kutokana na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya uzalishaji, mafanikio yafuatayo yalipatikana katika mwaka wa fedha 2023 na 24. Kwanza, uwezo kuunganishwa kwenye mfumo wa gridi ya taifa umeongezeka na kufika megawati 2138 Machi 2024 kutoka megawati 1872.1 zilizokuwa zinazalishwa mwaka 2023, ongezeko la asilimia 14.2. Pili, kuanza uzalishaji wa umeme kupitia kuzalisha ambapo tayari yenye uwezo wa kuzalisha mmoja itakuwa tayari kuzalisha umeme. Tatu, kukamilika kwa ujenzi wa mitambo ya kufua umeme ya Kinyerezi 1 extension moja na hivyo kuwezesha uzalishaji wa umeme kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Nne, kukamilika kukamilika kwa mradi huo na 50 unaendelea na matarajio ni ufikapo Januari 2025. Mheshimiwa Spika, serikali pia uzalishaji basi mradi wa Ruhiji megawati 322, Kakono wa Kikonge megawati 321, ambapo hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wake ni kama ilivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu. Usafirishaji wa umeme. Mheshimiwa Spika, umeme ukisha Ambazo hivyo ni muhimu kuchukua hatua madhubuti za kukamilisha miundombinu mbalimbali ya usafirishaji hizo zilizochukuliwa katika mwaka wa fedha 2023/24 za kuimarisha mafanikio yaliyopatikana. La kwanza, miundombinu ya kusafirisha umeme imeongezeka na kufikia 45.4 ikiwa ni ongezeko la asilimia 21.7 ikilinganishwa na kilomita 3 za mwaka 2022/23. Pili, kuanza kutumika kwa njia ya kusafirisha Chalinze kwa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Morogoro hadi Dodoma kwa ajili ya uendeshaji wa treni. Asilimia ya kusafirisha umeme Singida Arusha, kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Arusha 114.3 umefikia asilimia 95 6, ongezeko la asilimia 4.9 548.5 ya mwezi Mei 2023. Sita, jumla ya wateja milioni 4,700,000 wameunganishwa na umeme hadi ongezeko la asilimia 9.4 ikilinganishwa na wateja milioni 4,319,258 waliokuwa wameunganishwa na umeme Juni 2023. Mheshimiwa Spika, iliyoendelea kutekelezwa ni pamoja na mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Rusumo hadi Nyakanazi, ujenzi wa njia ya kuimarisha center kwa kuongeza vifaa vya kupokea simu kutoka wakala 63 hadi 100 na kuanzisha mfumo unaomwezesha mteja kupata huduma ya haraka zaidi bila kupiga simu kwa njia ya ujumbe wa simu unaoitwa chatbot, na kuanzisha mfumo huu utakaowezesha wateja kupata taarifa ambayo ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, nieleze kidogo upelekaji wa nishati vijijini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua za kuimarisha upatikanaji wa nishati vijijini, ambapo hadi kufika Machi 2024 jumla ya vijiji 11,837 sawa na asilimia 96.37 ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara tayari vimeunganishwa na umeme. Aidha, ikiwa ni hatua ya kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi, jumla ya taasisi 63,509 zinazotoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo elimu, biashara, pampu za maji, vituo vya afya, nyumba za ibada zilikuwa zimeunganishwa na umeme ikilinganishwa na taasisi 43,925 za Aprili vya na mahakama za mwanzo, ambapo mafanikio yaliyopatikana ni kama yalivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu kuu. Mheshimiwa Spika, ni pamoja na athari za mkakati nishati idhinisha. Aidha, kuimarisha uelewa wa jamii kuhusu matumizi ya nishati. Wa 28 wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi, yani COP28, uliofanyika Dubai Novemba na Disemba hadi Disemba Mkutano huo Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kia itakayowawezesha wanawake maendeleo ya Afrika AfDB. Mkutano huo pamoja na mambo mengine unalenga kujadili mikakati ya namna ya kuimarisha sera ya kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zilizochukuliwa na wizara ni kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini ni pamoja na kusambaza kwa wananchi mitungi ya gesi LPG, gesi asilia, majiko kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwa ni pamoja na kuendeleza na kuendesha kongamano la wanawake la nishati safi ya kupikia lililofanyika hapa Dodoma tarehe 9 Machi 2024. Gereza, kambi za makazi ya watumishi, ofisi, vyuo na shule na hospitali kutumia nishati safi ya kupikia kwenye maeneo yao. Naomba nieleze pia sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Spika, mwaka 2023/24 serikali iliendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuendeleza sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia nchini katika maeneo ya utafutaji, uendelezaji, uzalishaji, uchakataji ifuatavyo. Moja, majadiliano ya mkataba wa utekelezaji wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani LNG, ili kwa mbali na taasisi shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika vitalu vya kimkakati Wembere, Songo Songo Magharibi na vitalu namba 4 1C ziliendelea kwa kuchukua hatua mbalimbali kama ilivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu. Aidha, serikali iliridhia kutolewa kwa leseni ya uendelezaji wa gesi asilia iliyogunduliwa katika eneo la Ntorya katika kitalu cha Ruvuma kwa TPDC kwa niaba ya mwekezaji kwa kampuni ya R Petrol Ntorya unatarajia kuiwezesha nchi yetu kupata gesi takriban futi za ujazo milioni 60 kwa Lindi na kujenga bomba la gesi asilia lenye urefu wa kilomita 12.4 linalowezesha uunganishwaji wa miundombinu ya gesi asilia kwa viwanda kusafirisha gesi asilia kutoka BVS 3 kuelekea kata za Mnazi Bay, Mnazi Mmoja na Mingoyo 10.04 ili kuwezesha kuunganisha nyumba gesi asilia. Kamilisha taratibu za kumpata kuunganisha nyumba 451 Mingoyo na nyumba 529 mkoa wa Pwani huko Mkuranga. Ujenzi wa vituo vya kujaza gesi asilia, yani compressed natural gas CNG katika magari unaoendelea kushirikisha sekta binafsi TPDC, JIPSA ziliendelea na uratibu wa kumpata mshauri mwelekezi ili kufanya upembuzi yakinifu, usanifu wa michoro wa kihandisi na tathmini ili kuwezesha JIPSA za hatua ya kumilikiwa na serikali kuanza kutumia CNG. Aidha, sekta binafsi iliendelea kutumia fursa ya matumizi ya CNG katika vyombo vya moto kwa kujenga vituo vya CNG Dar es Salaam, Pwani na karakana 8 za kwenye magari ambapo ni nyenzo muhimu ya kuchochea matumizi ya CNG. Endelea kuimarisha matumizi ya gesi asilia CNG katika magari. Mheshimiwa Spika, kingine ni hali ya upatikanaji wa bidhaa ya mafuta ya petroli nchini imeendelea kuwa vizuri, ikiwemo kutengamaa kwa bei za mafuta ikilinganisha na mwaka uliopita ambapo kuwepo kwa changamoto mbalimbali kumekuwepo na changamoto mbalimbali ikiwepo upatikanaji wa dola za Kimarekani kwa ajili ya kulipa mafuta yaliyoagizwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali iendelea na ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania and the Eastern African Crude Oil Pipeline EACOP kwa kukamilisha malipo 9823 kati ya vibali.
ujenzi wa vituo vya mafuta, miundombinu ya kuhifadhi LPG, matumizi binafsi ya ghala za kuhifadhi mafuta na leseni 1163 kwa wataalamu wa mifumo ya umeme. Aidha, EWURA iliboresha kanuni, yani rules mbalimbali, the Petroleum Wholesale Storage mwaka 2023 na the Petroleum Retail and Operation in Township and Villages as amended rules za mwaka 2023 na Energy and Water Utility Regulatory Authority Petroleum Product Price Setting kama ambazo naomba, ikiwemo uzalishaji wa umeme na gesi asilia kutoendana na mahitaji kutokana na ukuaji wa uchumi na shughuli za kijamii, lakini pia uchakavu wa miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Kutokana na hatua hizo, serikali ilichukua hatua ikiwemo ni kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya uzalishaji wa umeme pamoja na ukarabati na matengenezo ya miundombinu yanafanyika kwa haraka. Hali ya upatikanaji wa umeme nchini unaokidhi mahitaji imeendelea kuimarika na kuwa nzuri hadi sasa. Atakayebainika anahujumu miundombinu nchini. Za kiasi cha mafuta kilicho ya nishati kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, Benki Kuu ya Tanzania na wadau wengine ilichukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufanya mapitio ya mikataba ya uagizaji wa mafuta, kuruhusu matumizi ya fedha za kigeni zikiwemo fedha za Uingereza yani the British Pound, Umoja wa Ulaya yani Euro na Umoja wa Nchi za Uarabuni. Aidha, Wizara ya Nishati kupitia EWURA iliimarisha ukaguzi wa vituo vya mafuta ili kuhakikisha kuwa mafuta yanapatikana kwa wakati wote katika maeneo yote nchini. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo juu ya taarifa na changamoto zilizopitia kwa mwaka wa fedha uliopita, naomba sasa nieleze juu ya mpango wa bajeti wa mwaka jukumu ya wizara utaongozwa na vipaumbele vilivyojikita katika kuendelea kutekeleza miradi ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme, ikiwa ni pamoja na kufikisha gridi ya taifa katika mikoa iliyosalia. Kipaumbele kingine ni kupeleka nishati vijijini, ikiwemo katika vitongoji, ili kutekeleza miradi ya kielelezo na mikakati ya mafuta na gesi asilia, ikiwemo miradi ya kuchakata gesi ya kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga. Aidha, wizara itaendelea kutekeleza na kusimamia shughuli za utafutaji na uendelezaji wa vitalu vya mikakati ya uwekezaji na usambazaji wa gesi asilia viwandani, katika taasisi, majumba na kuimarisha matumizi ya CNG kwenye magari. Mheshimiwa Spika, vipaumbele vingine ni kuendelea kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, clean cooking, nchini pamoja na upatikanaji wa nishati ya mafuta vijijini kupitia uanzishwaji wa vituo vya mafuta katika maeneo hayo. Kuhakikisha vile vile kuwa nchi inaendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa bidhaa ya mafuta ya petroli pamoja na ufanisi katika uendelezaji wa gesi asilia wa umeme, kuimarisha utoaji wa huduma 119 hadi 170 mikakati ya kazi zitakazotekelezwa katika mwaka wa fedha unaokuja. Kwa ufupi, wizara itatekeleza mambo yafuatayo: wa kujitosha katika taifa letu. Ili kutimiza azima hiyo, wizara imepanga kukamilisha mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere wa megawati 2115.
ambapo kazi zilizopangwa kutekelezwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa jengo la mitambo, yani powerhouse, ufungaji wa mitambo 7 ya kuzalisha umeme ambayo sasa ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, pia itaendelea kutekeleza mradi wa uzalishaji umeme wa kutumia gesi asilia wa Kinyerezi. Pamoja na kwamba tunaweka nguvu kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, gesi asilia hatujaiacha. Tunaendelea kukamilisha ujenzi huo kwa kukamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 yenye urefu wa kilomita 19 kutoka kituo cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi umeme kukatika katika. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya uzalishaji wa umeme itakayotekelezwa ni mradi wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji wa Malagarasi megawati 49.5. Mradi huu mkandarasi yuko site. Mradi wa kuzalisha umeme wa Shinyanga megawati 150, mkandarasi yuko site. Mradi wa kuzalisha umeme wa Hale, mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa Kakono 87 megawati 87.8. Mradi wa kwa nguvu wa joto ardhi ili kuhakiki kuzalisha umeme. Vile vile serikali itaanza kutekeleza programu ya uchorongaji wa visima vinne vya uhakiki katika mradi wa Kiejo Mbaka Mbeya wenye uwezo wa kuzalisha megawati 60, mradi wa kusafirisha umeme. Mheshimiwa Spika, miundombinu imara ya kusafirisha usambazaji wa umeme nchini ni msingi thabiti wa kuwa na umeme wa uhakika. Hatua zitakazochukuliwa na serikali katika mwaka wa fedha 2024/25 ni pamoja na kukamilisha mradi wa kusafirisha umeme kutoka Julius Nyerere Hydro. Mradi huo una msongo wa kilovoti 400 na kituo cha zitakazotekelezwa ni pamoja na kumalizia kazi zilizobaki katika kituo hicho ikiwemo majengo, barabara, njia za kusafirisha umeme na marekebisho mbalimbali. Serikali vile vile itaendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze hadi Dodoma wenye urefu wa kilomita 345 na upanuzi wa vituo vya kupoza umeme vya Chalinze na Dodoma. Kukamilisha mradi huu, mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere hadi Chalinze kwenda kwenye mkoa wa Dodoma na kusambaza maeneo mengine nchini. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya usafirishaji wa umeme itakayotekelezwa ni ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze Kinyerezi Mkuranga, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze Segera na msongo wa kilovoti 220 kutoka Segera hadi Tanga, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 220 kutoka Chalinze hadi Bagamoyo hadi Ununio Dar es Salaam, na ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Ibadakuli Shinyanga wa kilovoti 400, 220 na 33, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza mradi wa kuimarisha gridi ya taifa kupitia mradi wa gridi imara kwa kuendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme pamoja na vituo vya kupoza umeme. Serikali pia itaendelea kufanya matengenezo ya mitambo ya kusafirisha umeme ili kuwa na miundombinu imara itakayoweza kubeba umeme wote unaozalishwa na kuwafikia Watanzania. Mradi wa umeme vijijini. Mheshimiwa Spika, mwaka 2024/25 serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA itaendelea kuchukua hatua za kupeleka umeme vijijini ili kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya jamii katika maendeleo na miradi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, miradi iliyopangwa kutekelezwa ni pamoja na kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000 ambapo kazi zinazofanyika ni pamoja na ununuzi wa wakandarasi na kutekeleza mradi, kufanya usanifu wa kina wa mradi na kuanza ujenzi wa miundombinu ya miradi. Aidha, serikali itaendelea utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji na mikoa ya Songwe, Kigoma na kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya kusambaza umeme wa msongo mdogo, kufunga transformer na kuunganisha wateja. Vile vile serikali itaendelea kutekeleza mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji 3060, vitongoji 15 kwa kila jimbo kwa kujenga miundombinu ya mradi na kufunga transformer na kuwaunganisha wateja na umeme. Mheshimiwa Spika, miradi mingine itakayotekelezwa ni na grid, yani off grid. Mheshimiwa Za kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini. Serikali kwa kushirikiana na wadau itaendelea kutekeleza mradi wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia mwaka 2024 na 34 kwa nishati hiyo, ikiwemo gharama kubwa ya nishati hiyo, upatikanaji hafifu, pia kukosekana kwa elimu ya matumizi ya nishati hiyo. Aidha, wizara itaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa programu ya nishati safi ya kupikia itakayowezesha wanawake barani Afrika kutumia nishati safi ya kupikia kwenye programu ya African Women Clean Cooking Support Program. Mheshimiwa Spika, serikali pia itaendelea na utekelezaji wa mradi wa kusambaza majiko banifu uzalishaji wa mkaa huo, kuendelea kushirikiana na Jeshi la Magereza katika kujenga miundombinu ya nishati ya kupikia katika maeneo 211 pamoja na kuendelea na usambazaji wa gesi asilia majumbani hususan mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara, Lindi pamoja na Mtwara. Mheshimiwa Spika, ninaomba pia nieleze sekta ndogo ya mafuta na gesi. Serikali itaendelea kusimamia na kuendeleza sekta ndogo ya mafuta na gesi kwa kuchukua hatua mbalimbali ili lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa mchango wa sekta hii katika maendeleo na uchumi wa nchi yetu unaimarika. Serikali itaendelea shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika vitalu vya mkakati na kujenga bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka kitalu cha Ruvuma, Ntorya, Madimba yenye urefu wa kilomita 34.2 na uwezo wa kujenga yenye uwezo wa kubeba futi za ujazo milioni 140 kwa siku. Aidha, serikali inatarajia kukamilisha majadiliano ya mikataba ya miradi ya kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika LNG ili utekelezaji wake uanze. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia katika mkoa wa Dar es Salaam, Mtwara, Lindi pamoja na Pwani, ambapo kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na kufanya tathmini ya athari ya mazingira na jamii, usanifu wa kihandisi pamoja na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji gesi asilia kwenye viwanda vya Mkuranga pamoja na kongani za viwanda ya Kwala mkoani Pwani, kukamilisha ujenzi wa vituo vya CNG yani mother station katika eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vituo vidogo vya Kairuki Muhimbili mkoani Dar es Salaam. Ununuzi wa vituo vitano vya CNG vilivyohamishika yani mobile CNG stations vitakavyotoa huduma jijini Dar es Salaam. Aidha, sekta binafsi itaendelea kushiriki katika ujenzi wa vituo vya CNG pamoja na karakana za kubadili mifumo ya matumizi ya nishati ya gesi asilia ya magari. Vile vile TPDC itakamilisha awamu ya kwanza ya mradi wa usambazaji wa gesi asilia nchini kwa ufadhili wa REA, ambapo nyumba 980 zitaunganishwa ya pili ya mradi huo. Mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania. Ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara na miundombinu ya uhifadhi wa kimkakati wa mafuta. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia PURA inatarajia vile vile kuendesha duru ya tano ya kunadi vitalu vya utafutaji wa mafuta na gesi asilia kwa lengo la kutangaza kwa wawekezaji vitalu vilivyo wazi katika eneo la bahari na nchi kavu. Kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na kuandaa nyaraka na zabuni zitakazoongoza mnada wa vitalu hivyo, kufanya maonyesho ya kitaalamu kuhusu vivutio vya vitalu na kuzindua duru ya tano ya kunadi vitalu hivyo. Aidha, EWURA itaendelea kusimamia udhibiti wa huduma za nishati nchini kwa kusimamia watoa huduma kwa mujibu wa sheria na kanuni pamoja na taratibu zilizopo ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma iliyo bora na ya uhakika. Mheshimiwa Spika, ushirikiano wa kikanda wa kimataifa. Katika kutekeleza majukumu yake, Wizara ya Nishati inashirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo, jumuiya za kikanda, nchi wahisani, wadau wengine kwa niaba ya serikali. Napenda kuwashukuru kwa moyo wa dhati washirika wa maendeleo, jumuiya za nchi wahisani ya maendeleo ya Afrika AFDB, Benki ya Dunia, Arab Bank of Economic Development, mfuko wa uendelezaji wa Economic Development Cooperation Fund wa Korea, joto ardhi yani Geothermal Risk Mitigation Facility, pamoja na taasisi za mashirika ya JICA ya Japan, KfW wa Ujerumani, AFD ya Ufaransa, Shirika la Fedha Duniani IMF, SIDA ya Sweden, NORAD ya Norway, Umoja wa Ulaya EU, Shirika la Mitaji ya Maendeleo la Umoja wa Mataifa, Shirika la Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP, Shirika la Maendeleo ya Canada SIDA na USAID ya Marekani, OPEC Fund for International Development, Abu Dhabi Fund for Development na Saudi Fund for Development. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kutoa shukrani kwa serikali za Afrika ya Kusini, Algeria, Burundi, Canada, China, DRC Congo, Ethiopia, Falme za Kiarabu, Iceland, India, Japan, Kenya, Korea Kusini, Malawi, Misri, Morocco, Msumbiji, Namibia, Norway, Rwanda, Sweden, Ufaransa, Uganda, Uingereza, Zambia na nchi nyingine ambazo tumeendelea kuwa na ushirikiano nao kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na ukanda wa SADC na kwenye jumuiya ya Afrika. Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha kuwa kwa kutambua umuhimu wa nishati kuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, kwa mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Nishati itaendelea kuchukua hatua madhubuti za kusimamia na kuimarisha na kuendeleza nishati kwa lengo la kuhakikisha kuwa sekta hii inachangia ipasavyo katika maendeleo ya taifa letu na watu wake kama ilivyotarajia. Mheshimiwa Spika, wizara itaendelea kuimarisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia mijini na vijijini ili kulinda afya za watu wetu. Aidha, wizara itaendelea kuipa suluhu ya kudumu changamoto ya upatikanaji wa umeme wa uhakika hapa nchini, kuimarisha usambazaji wake na kuimarisha uhakika wa umeme wenyewe. Vile vile itaendelea kuimarisha usambazaji wa nishati hiyo pamoja na kuimarisha uzalishaji wa gesi asilia utakaoendana na mahitaji kwa kuzingatia kiwango cha ugunduzi wa nishati hiyo hadi sasa hapa nchini na hatua za utafutaji zinazoendelea kuchukuliwa. Wizara vile vile itaendelea kuelekeza nguvu katika kuimarisha utoaji wa huduma mbalimbali zitakazotolewa kupitia taasisi zake. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 883 milioni 759 455 elfu kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake kwa mchanganuo ufuatao. Shilingi trilioni 1 bilioni 794 866 832 elfu sawa na asilimia 95.28 ya bajeti yote ya wizara ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo bilioni 536 milioni 20 274 elfu ni fedha za ndani na bilioni 258 milioni 258 milioni 846 558 ni fedha za nje. Pili, shilingi bilioni 84, naomba nirudie hapo. Pili, shilingi bilioni 88 milioni 892 623 elfu ambayo ni sawa na asilimia 4.72 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 69 milioni 528 bilioni 69 milioni 524 201 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 19 368 milioni 422 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Spika, shukrani zangu za dhati kwako, kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza yetu ambayo ni www.nishati.go.tz. Vile vile hotuba hii na vielelezo mbalimbali ambavyo vimeambatanishwa kwa ajili ya ufafanuzi na masuala mbalimbali yanayohusu wizara yetu vimeambatishwa kwenye tovuti hiyo. Mheshimiwa Spika,